Lakini Nyihita, kwa hiki ambacho ulichokifanya, nikuhakikishie umeacha alama katika mioyo ya wananchi. Hongera sana Nyihita, hongera sana na nakupongeza sana. Kila eneo linatakiwa tuendelee kudumisha mila na desturi zetu, na usiku wa Wanamara unatakiwa kuungwa mkono na Wanamara wote kutoka wilaya zote. Kwa hiyo nitoe rai, nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Mara kuunga mkono usiku wa Wanamara. Ndugu zangu, mimi niseme, Waswahili wanasema mcheza kwao na mwenda kwao haogopi giza. Niwaambieni, usiku wa Wanamara, kama tukiendelea kuusimamia, kama tukiendelea kuratibu, tunachotaka kila mwananchi wa Mara ajue kwamba kila mwisho wa mwaka anatakiwa arudi nyumbani kwenye usiku wa Wanamara. Kama wenzetu tumeona wanafanya, sisi Mara hatuwezi kushindwa kufanya. Ili mtu arudi nyumbani ni lazima kuwe na sababu za kumrudisha nyumbani. Ni jukumu letu kama serikali kwa kushirikiana na wadau kutengeneza sababu za kuwafanya watu warudi Mara, na sababu zenyewe ni hizi za kuandaa matukio mbalimbali, mashindano ya ngoma za asili, mashindano ya nyama choma. Lakini ni lazima kama wananchi wa Mara tupate pia fursa ya kujadili tulipotoka ni wapi, wapi tulipo na wapi tunapotaka kuelekea, hasa kiuchumi. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kutengeneza sababu sababishi zitakazosababisha wananchi wa Mara kutoka kule walipo ili kurudi ndani ya Mara, na ili wenzetu kwa namna moja au nyingine wanafanikiwa. Na niwahakikishieni hakuna kitu kizuri kama tumeanza hivi, niwahakikishieni tutafanikiwa. Mwambie mwenzio, Wanamara tukutane Mara. Kwa hiyo niendelee pia kutoa rai kwa makampuni, mashirika ya umma na binafsi kuhakikisha kwamba tunawekeza, inapofika mwisho wa mwaka tuone wadhamini wamjitokeze kwa wingi kudhamini tukio letu la usiku wa Wanamara. Ndugu zangu, leo nimeona vitu vingi sana. Nimeambiwa kulikuwa na ngoma za asili, nimeambiwa kulikuwa na burudani mbalimbali, lakini pale nimepita nimeona ugali wa mafuta. Na mimi mkiniangalia ni mpenzi sana wa vitu ambavyo vinasababisha mwili wetu uendelee kupunguza mafuta. Sasa kwa wataalamu wameniambia ule ugali hauna mafuta mengi. Sasa yule mtaalamu, piga hodi kwa mkuu wa wilaya pale, nataka niwe nagonga ugali wa mafuta. Ugali wa mafuta oye! Ugali wa mafuta safi. Wanaopenda ugali wa mafuta nao tena mikono juu. Hapo vipi? Ndugu zangu, mwisho, leo ni siku ya kula burudani. Leo sio siku ya maneno mengi. Mwambie mwenzio siku ya burudani leo, sio siku ya maneno mengi. Naendelea kuwaomba wananchi wote wa Mara, wananchi wa Musoma na Butiama na maeneo mengine, tuendelee kusherehekea sherehe zetu za mwisho wa mwaka kwa utulivu, kwa upendo na kwa amani. Changamoto za mwisho wa mwaka ni nyingi. Watu wengi sasa hivi mwisho huu wa mwaka wanautumia kumwagilia moyo. Ndugu zangu, wazungu wanasema don't drink and drive. Don't drink and drive. Lakini kinyumbani tunasema usinywe ukaendesha gari. Sasa wale wanaojifanya wanahoji kwa nini baa zina parking, nitoe hapa rai na angalizo. Hayo maswala hayana tija yoyote. Tuendelee kuwa makini, tuendelee kujilinda, Tuwalinde tunaowapenda, tuwalinde familia zetu. Mwisho, yale ambayo yamezungumzwa hapa kuhusu masuala ya utamaduni, nasi katika wilaya ya Musoma tumeanza tamasha la Musoma, kwa maana ya Musoma Samia Musoma Festival. Samia Musoma Festival limeanza na tarehe 27 tutalizindua. Baada ya hapo tutaenda nalo mpaka mkesha tarehe 31. Nitumie fursa hii niwakaribishe wananchi wote tujumuike katika mkesha utakaofanyika tarehe 31 katika viwanja vya Mkendo. Tutakuwa na maombi, tutakuwa na dua, lakini tutakuwa na projekta za kuonyesha mafanikio ya serikali ya awamu ya 6. Baada ya hapo tutapiga mafataki. Baada ya hapo wasanii mbalimbali wataperform. Niwaombe shughuli hizi za mwisho wa mwaka ziwe shughuli endelevu, ziwe shughuli zenye tija, lakini shughuli zenye matokeo.